Yes, mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana zile tetesi za usajili na taarifa za usajili ambazo sisi tutadondosha humu ndani kila siku. Kwa wewe ambaye huja subscribe channel hii, unapitwa na mambo mengi sana. Subscribe kwa sasa ili ujiunge moja kwa moja na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii na ambao ni wanamichezo. Ukisha subscribe chaneli hii, kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Gusa tu neno subscribe ili usajili wote wa Simba, dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu na dirisha na upande wa Simba na Yanga, taarifa hizo utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo usajili wote wa Simba, Simba wamsajili nani na mwacha nani, taarifa hizo tutakuwekea hapa. Yanga anamsajili nani, anamwacha nani, taarifa hizo pia tutakuwekea hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote za usajili dirisha kubwa, kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili kukuletea usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga. Hivyo hivyo pia tumepanga dirisha kubwa la usajili kuletea usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga pia. Karibu sana, na leo na taarifa moto moto kutoka ndani ya klabu ya Simba, na taarifa hii ni nyeti kwa wale mashabiki wa klabu ya Simba. Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho na kiungo mshambuliaji kutoka wa kiraia wa Tanzania ambaye anapiga soka lake huko barani Ulaya, na huyu ni Tarryn Allarakhia. Tarryn Allarakhia miongoni mwa Watanzania ambao wanasukuma soka lao huko barani Ulaya. E bana, taarifa zinasema kwamba Tarryn Allarakhia anachana na klabu yake ya Rochdale FC, hivyo ni yuko free, ni free agent hivi sasa, na Simba wanamwangalia kama mchezaji wa kizao ambaye watakwenda kumsaini katika dirisha hili dogo la usajili. Tarryn Allarakhia amekuwa akiitwa mara kwa mara kunako timu ya taifa ya Tanzania na tumemshuhudia akikiwasha kinoma noma. Hivyo Simba wanaona kwamba Tarryn Allarakhia mmoja kati ya wachezaji ambao itakuwa ni top quality ya wachezaji wa ndani, kwa sababu ni Mtanzania anapiga soka lake barani Ulaya. Hivyo Simba wanamuona Allarakhia kama Mtanzania ambaye atakuja kuwasaidia katika eneo la ushambuliaji wa pembeni na namba 10 pia ndani ya uwanja kutokana na uzoefu wake wa soka barani Ulaya. Hivyo Allarakhia ni miongoni mwa majina ambayo yamependekezwa ndani ya klabu ya Simba, na Simba wameshafanya naye mazungumzo kwa sababu ni free kwa sasa, ameshaachana na klabu yake ya Rochdale FC. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni free agent. Simba umempata bure baada ya kumalizana na klabu yake. Hivyo Simba alichotoka kufanya ni maslahi yao tu binafsi na Tarryn Allarakhia ambaye anapiga soka lake barani Ulaya na tumemuona mara kwa mara kunako timu ya taifa ya Tanzania akiitwa chini ya kocha ambaye tumemwona akifundisha timu ya taifa ya Tanzania. Yes, hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawindwa na klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Tarryn Allarakhia kama nilivyokuambia, ni Mtanzania ambaye anapiga soka lake barani Ulaya kunako klabu ya Rochdale na tayari wameshamalizana na klabu yake ya Rochdale, hivyo Simba watampata free Tarryn Allarakhia, Mtanzania huyo ambaye anapiga soka lake barani Ulaya na atajiunga na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu, na tayari mazungumzo ya pande zote mbili yameshafikiwa, hivyo kinachosubiriwa tu ni maswala ya yao binafsi ya maswala ya mkataba, basi mambo yaweze kumalizika na Tarryn Allarakhia aweze kuitumikia Simba katika dirisha kubwa la usajili. Huu ni usajili wa ndani. Kumbuka Tarryn Allarakhia ni Mtanzania, hivyo Simba wanaongeza namba nyingine ya Mtanzania ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yote haya ni kuelekea dirisha kubwa la usajili ambapo kwa sasa Simba wanauhakika kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao wa 26 na 27, na ndio maana wameanza mawindo ya nyota wao mapema kuhakikisha kwamba wanapata nyota mapema ambao watakwenda kuwatumia katika dirisha kubwa la usajili.
Ambalo tunakwenda kulishuhudia hivi sasa likichezwa au vipi? Sawa e bana, hii ndio chaneli yako ya habari za michezo ambayo itakuwa kupatia taarifa zote za kimichezo kila siku. Kwa wale ambao tayari wamesha subscribe chaneli hii bana, tutakuwa tuna enjoy na zile taarifa za kimichezo. Kwa wewe ambaye bado unaendelea kuzifikiria taarifa wapi pa kupata taarifa za kimichezo, basi utakuwa unapitwa na zile taarifa zetu zote. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote kabisa za kimichezo ambazo zinaendelea katika ardhi yetu ya Tanzania, hususan masuala ya usajili ambapo tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Taarifa nipo za kutosha, tetesi zipo za kutosha kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga pia. E bana, usisahau kusubscribe. Simba wapo katika mazungumzo ama Simba wamefungua mazungumzo na Tarryn ALLARAKHIA. Huyu ni Mtanzania ambaye anayepiga soka lake barani Ulaya kutoka klabu ya Rochdale FC ambayo wamemalizana na klabu yake ya Rochdale FC. Sasa ni free agent. Simba wanamwangalia kwamba ataweza kuwasaidia katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Hivyo Tarryn ALLARAKHIA yupo mikononi salama ndani ya klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Tusubiri tuone mambo yatakuwaje ndani ya klabu ya Simba kutokana na usajili huu ambao Simba wanauwinda. Huu ni Tarryn ALLARAKHIA. Huyu ni mchezaji wa kizawa, anapiga soka lake barani Ulaya. Hivyo Simba watakuwa wameongeza quality nyingine kutokana na uzoefu wa Tarryn ALLARAKHIA katika michuano ya kimataifa barani Ulaya. Unajua ligi za Ulaya hazifanani na ligi ya Tanzania. Hivyo Simba wameona uzoefu wake katika michuano hiyo, hivyo atakuja kuwasaidia katika upande wa eneo la ushambuliaji.